Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Ukweli ni kwamba Watanzania walio wengi hususan mashabiki wa kiwanda cha Bongo Movie Tanzania wanasubiria Novemba 13 kuona nini ambacho mahakama itaamua kuhusiana na kesi ya mauaji ya bila kukusudia inayomkabili mwigizaji wa filamu Tanzania Elizabeth Michael maarufu Lulu. Sasa wakati ambapo tunasubiria hivyo, natamani nikufahamishe kwamba kwa namna yoyote ile lazima Lulu atakuwa na adhabu ambayo anapaswa kuitumikia. Labda mahakama iamue kumhurumia, lakini kama sheria ikafuatiliwa kama ambavyo inatakiwa ifuatiliwe, lazima Lulu hatakuwa na adhabu yoyote ambayo anatakiwa kuitumikia, aidha ndogo au kubwa. Hebu nifuatilie kwa makini kile ambacho naenda kukufahamisha, utagundua kwa nini nakwambia hivyo. Kwanza nataka kufahamu kwamba kuna aina nyingi sana za kesi duniani, lakini kwa leo hebu ngoja nikufahamishe aina ya kesi ya kuua bila kukusudia, maana yake na hukumu ambazo zinaweza kutolewa na mahakama kwa mtu aliyeua bila kukusudia. Kwa mujibu wa kifungu namba 195 sura ya 16 kanuni za adhabu, ndicho kifungu kinachoelezea maana ya kesi ya kuua bila kukusudia na adhabu zake. Katika sheria, kuua bila kukusudia kunatofautishwa na kuua kwa kukusudia kwenye kifungu hicho. Kuua bila kukusudia ni kuua ambako muuaji anatenda kitendo hicho kinachopelekea umauti, lakini bila dhamira, lengo au nia kukusudia kuua. Wakati kuua kwa kukusudia ni pale mtu anapotenda tendo ambalo linapelekea mauaji ya mtu, lakini amefanya hivyo akiwa amedhamiria kuua. Kwa hiyo haraka utaona kwa ukua utofauti mkubwa wa kuua kwa kukusudia na ile ya kuua bila kukusudia ni dhamira, nia au lengo. Je, utajuaje mtuhumiwa ameua bila kukusudia? Yapo mambo ambayo hutizamwa na mahakama ili kujua iwapo kulikuwa na dhamira ya kuua au haikuwepo. Moja ya jambo kubwa ambalo huangaliwa ni mazingira kabla ya tukio, mazingira wakati wa tukio na mazingira baada ya tukio. Kwa mfano, mtu A alimshambulia mtu B kwa matusi mabaya sana. Mtu B akakasirika sana. Baadaye mtu B akaenda kwake, akaja na panga na kumuua mtu A. Hapa mtu B atakuwa ameua kwa kukusudia, kwa sababu alisafiri kutoka eneo la tukio, akatembea mpaka nyumbani kwake, akatafuta panga, akaanza safari ya kurudi, akamfuata tena mtu A, akampata na kumshambulia hadi kumuua. Lakini ingekuwa pale pale baada ya kushambuliwa kwa matusi akampiga na kumuua, ingekuwa kuua bila kukusudia kulikotokana na joto la hasira, yani heat of passion. Kwa hiyo ushahidi wa mazingira ya tukio kama hilo ndiyo utakaofanya mahakama iamue kama mtuhumiwa ameua kwa kukusudia au hakukusudia. Hata hivyo, upande unaosema aliua bila kukusudia utaleta ushahidi kuonesha mazingira ya tukio, na upande unaosema alikusudia nao utaleta ushahidi kuonyesha mazingira ya kusudi, nia au dhamira. Je, hukumu za kesi ya mtu aliyeua kwa kukusudia na aliyeua bila kukusudia zipo vipi? Adhabu ya kuua kwa kukusudia kwa mtu aliyeua kwa kukusudia ni kunyongwa mpaka kufa. Adhabu ya kuua kwa kuto kukusudia, ambapo hapa ndipo palipo Lulu sasa. Hapa ndipo alipo Lulu. Adhabu kwa mtu aliyeua bila kukusudia inaweza kuwa kifungo cha maisha au kifungo cha miaka 30 jela au kifungo cha muda wowote. Sijui kama tuko pamoja kwamba adhabu ya mtu aliyeua bila kukusudia yaweza ikawa ni kifungo cha maisha au kifungo cha miaka 30 jela au kifungo cha muda wowote. Sasa hapo kwenye kifungo cha muda wowote inaweza kuwa mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu au mwaka mmoja, miaka mitatu au hadi miaka 20. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunafuatilia issue ya Lulu tutegemee kwamba atadondokea katika adhabu mojawapo, aidha hiyo miaka 30 jela au kifungo cha maisha, au inawezekana akafungwa mwezi mmoja, akafungwa miezi miwili, akafungwa miezi mitatu, akafungwa mwaka mmoja, miaka mitatu hadi miaka 20 na kuendelea. Sasa hapo itategemea mahakama itaamua kitu gani. Kwa nini adhabu ya makosa ya kuua bila kukusudia ina adhabu tofauti tofauti? Adhabu za makosa ya kuua bila kukusudia mara nyingi hutofautishwa kutokana na mazingira ya tukio jinsi ilivyotokea, ushahidi uliowasilishwa mahakamani na mtuhumiwa na mwenendo wake. Kwenye mwenendo wake hapa huangaliwa rekodi ya mtuhumiwa, kama alishawahi kufanya kosa kama hilo au makosa mengine kipindi cha nyuma, pamoja na tabia zake kiujumla. Je, kuna uwezekano kwa mtuhumiwa wa kesi ya kuua bila kukusudia kupewa adhabu ya kufanya kazi za jamii, yani community service? Ukweli ni kwamba kutokana na ukubwa wa tukio la kuua ni ngumu kwa mtuhumiwa kupewa adhabu kama hiyo. Kama kweli ni ngumu kwa mtuhumiwa kupewa adhabu kama hiyo, tutegemee kwamba Lulu atadondokea Kwenye hukumu hizi zifuatazo ambazo tayari nimekwisha kukufahamisha. Hapa narudia tu kwa lengo la wewe kuweza kuwa makini na kufahamu vizuri. Kama kifungu hichi namba 195 sura yake ya 16 kanuni za adhabu za kifo ikafuatwa vizuri, lazima Lulu atadondokea katika adhabu hizi, aidha kifungo cha maisha, kifungo cha miaka 30 jela au kifungo cha muda wote, ambapo ndipo niliposema kwamba kifungo cha muda wote ni kuanzia mwezi mmoja, miezi miwili, miezi 6, mwaka mmoja, miaka 3 hadi miaka 20. Kwa hiyo katika vyovyote vile, kama hichi kifungu na sura yake ikafuatwa, lazima Lulu atadondokea katika adhabu mojawapo ya hizi ambazo nimezisema hapo. Ingawaje binafsi na watu tulio wengi tunaomba kwamba ikiwezekana basi asipewe adhabu yoyote, aachwe akaendelee na majukumu yake, si ndio bwana eh? Wengi na imani kabisa wanatamani kusikia kitu kama hicho, kwamba wanatamani kusikia kwamba hiyo tarehe 13 Novemba mahakama inasema kwamba Lulu uko huru na una kesi tena ya kujibu. Nazungumza kulingana na hisia za walio wengi. Wengi wanatamani Lulu aachiwe awe huru na asitumikie hata adhabu mojawapo katika hizi ambazo zinapaswa kwa mujibu wa hicho kifungu ambacho nimekufahamisha hapo. Asante kwa kunisikiliza.